Wanasema walifanya uchunguzi wa kisayansi. Sasa unawezaje kuangalia uchunguzi wa kisayansi unaosema mimi nilikutwa na mwanamke, hata mwanamke yote hakuwepo? Matukio yangu ya utekaji, mimi nimetekwa mwaka 2018, tukio la kwanza. Na tukio la pili limetokea Desemba 1, 2024. Unasema matukio yote yamehusishwa na wanawake. Kwanza, tukio la mwaka 2018, huo wanawake huo ulitengenezwa na polisi. Hakukuwa na mwanamke kwenye tukio langu mwaka 2018. Ni Mambosasa siku aliamka, tukio limetokea, akaitisha vyombo vya habari, akasema kwa uchunguzi wa kisayansi Nondo hakutekwa, tumemkuta Iringa akiwa na mwanamke wake. Jambo ambalo ni uongo 100%. Mi baada ya kutelekezwa Mafinga, sehemu moja inaitwa Kiwanda cha Pareto, nimesaidiwa na watu kupelekwa polisi. Na ndio maana kuna watu walionganisha clip ya Mambosasa na RPC Bwire wa Iringa. Alianza Mambosasa kusema mimi nimeenda kwa mpenzi wangu. Alafu RPC Bwire akasimama akasema tumempokea kijana aliyeletwa na wananchi kwa tukio la kutekwa. Nimepelekwa polisi. Kwa tukio la wanamke mwaka 2018 limetengenezwa na polisi ambavyo wanasema walifanya uchunguzi wa kisayansi. Sasa unawezaje kuangalia uchunguzi wa kisayansi unaosema mimi nilikutwa na mwanamke, hata mwanamke yote hakuwepo? Uzuri na furahi sana mimi nilipelekwa mahakamani. Ikatakiwa kila upande kuleta mashahidi. Mlisikia story ya huyo mwanamke wa Mambosasa alionikuta naye Iringa ameletwa polisi, ameletwa mahakamani? Hakuna. Wala hakuna huyo mwanamke. Hakimu mwenyewe anauliza huyo mwanamke yuko wapi? Hakuna mwanamke. Hawana majibu. Na ndio maana nilishinda kesi mahakama ya wilaya mkazi wa Iringa, serikali ikakata rufaa. Mahakama Kuu nikashinda kesi tena chini ya Jaji Kante. Kwa mwaka 2018 ni propaganda, hakukuwa na mwanamke kabisa. Na ni propaganda ambayo ilitengenezwa makusudi na jeshi la polisi chini ya Mambosasa kipindi kile. Ningeweza hata kumshtaki, niliamua tu kuachana naye. Na ile kauli ya Mambosasa ilichafua kabisa jeshi la polisi baada ya taarifa za jeshi moja kupishana. RPC wa Iringa akasema yake na ndio alichokisema ni ukweli. Huyu Mambosasa akasema yake aliyoamka nayo asubuhi. Lakini tukio langu la juzi nilisimulia kweli kwa sababu watu walitaka kujua, kwa sababu mashuhuda walisema alikuwa ameshuka na kama mwanamke wanaongozana naye wametoka kwenye geti. Sio uongo, ni kweli sikuwa peke yangu. Sasa mwanamke ni nani? Mimi nimepanda basi la Saratoga tarehe 30 asubuhi saa 12 Kigoma. Siti yangu mimi ilikuwa ni L4. Pembeni L3 ikawa ni siti ya binti. Kaja kukaa pale ananiambia, tukafika tukapiga story, nikamuuliza. Maki huwezi kwa tamaduni zetu, huwezi kusafiri na mtu kwa safari ya kutoka Kigoma ambao unaondoka asubuhi unafika saa 10 usiku, yani wewe ukae kimya usiongee na jirani yako, kimya tu haiwezekani. Kwa lazima kupiga story, na ukilinganisha sisi ni vijana. Unaishi wapi? Ah, mimi naishi Arusha. Kigoma ni mwenyeji? Hapana. Nimetoka JKT kwenye mafunzo ya kwa mujibu wa mafunzo kwa mujibu. Mafunzo ya wanaenda kwa mujibu, wanaenda JKT baada ya miaka miwili. Aidha wapate ajira baada ya miaka miwili, miaka miwili ikiisha kama hawajapata ajira ya magereza, polisi au JW, mkataba unaisha, unarudi nyumbani. Kwa Kwa hiyo yeye anasema alikuwa katika kambi ya Bulombora OP Mabeyo, na miaka miwili imekwisha, hakubahatika kupata ajira, hakubahatika kuchaguliwa kwenda polisi au jeshi la JWTZ ama kwenda uhamiaji. Anaambia hivyo, nikamwambia hapana, usivunjike moyo, as long as limradi una cheti na sifa za kupita JKT, hata ukiwa nje utapata ajira tu. Na uzuri kuna ajira zimetoka za uhamiaji. Namba yangu ni text, nikupe PDF uombe. Akani text WhatsApp, nikampa PDF ya posti za uhamiaji aombe, kwa nia njema kabisa. Na nimekuja naye mpaka alivyoshuka, anasema yeye ni mgeni Dar es Salaam, anamsubiria ndugu yake aje amchukue. Tunafika stendi ya Magufuli, ndugu yake hajafika. Mimi ni mwenyeji, unajua sometime utu, binadamu, huruma. Namuuliza dereva na kondakta, Saratoga hili linaenda kuishia wapi? Wanasema haliendi Shekilango, linaenda Ilala. Tena nikamwambia dada, mwambie rafiki yako, maana ananiambia anatoka Ubungo rafiki yake, aje akuchukulie hapa. Kwa rafiki yake akanampigia simu rafiki yake kwamba nishafika, njoo unichukulie, njoo nichukulie hapa Mbezi. Kwa mimi nataka kuondoka, nikamwambia ukikaa humu ndani, huyo rafiki yako akija atapaswa kulipa hela kukufuata humu. Tutoke nje, akuchukulie nje, ikiwa na mimi naenda nyumbani. Ndio mkaniona, ndio mashuhuda waliosema niko na msichana, nikawa naongozana naye. Na nimetekwa, nipo naye pale nje. Sasa watu wanasema unadhani huyo ndio alikuchoma, mimi sijui. Sababu siwezi kujaji, siwezi kusema ni kweli ama si kweli. Nadhani vyombo vya uchunguzi kama vinaweza kuchunguza tukio langu na kufahamu wahusika, wanaweza kutoa majibu. Kwa hilo ni propaganda tu. Propaganda hiyo mwaka 2018, propaganda hiyo mwaka ya juzi, wala yeye mwanamke hakuna yaani jua kusema inahusishwa na mwanamke, labda umekutwa na mwanamke ndani ndio amekusababishia utekwe, labda umefumaniwa naye, labda umekuwa naye amekutengeneza mazingira. Ni msafiri tumekutana naye, kitu ambacho mtu yoyote asingeweza kumkalia kimya abiria mwenzake kwa safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo hiko namna hiyo. Swali la pili, usalama wangu. Usalama wangu. Swali la pili lilikuwa swali gani?
Usalama wako kwamba wameshakwambia usizungumze na
Ninafanana na dadangu, si ndio hivyo? Kama swali moja. Kwanza niseme sio kwamba sina hofu. Nikisema sina hofu nitakuwa ni muongo. Yaani nikisema sina hofu nitakuwa ni muongo kabisa. Na hofu sana tu. Kwa sababu watu waliokuteka wakakupeleka usipopajua, wakakupiga, wakakutesa, wakakuumiza, alafu wanakuambia ukisema tutakuteka tena tutakuua, maana yake huwezi kutokuwa na hofu. Oh, kweli mimi nina hofu. Hofu ninayo. Lakini changamoto ni nini? Nani ambaye ana dhamana na usalama wangu? Sio jeshi la polisi. Sio jeshi. Jeshi la polisi ningesema wana dhamana na usalama wangu. Kwanza, kama wangekuwa wanatoa majibu ya matukio ya utekaji ambayo yametokea muda wote. Lakini polisi hawana majibu. Jeshi la polisi ningesema wana dhamana na usalama wangu na usalama wa raia wote kama wangekuwa hawadhihaki matukio ya utekaji. Yaani tukio linatokea, polisi anadhihaki. Na ningesema pia hata mamlaka za serikali labda zitaweza kuimarisha ulinzi wetu sisi wananchi, ulinzi wangu pia. Lakini unamwona msemaji wa serikali anasema matukio ya utekaji 80% ya uongo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ni kauli Ya kuwapa nguvu watekaji kwamba waendelee, hakuna chochote kitakachotokea. Kwa tafsiri hiyo, swala la usalama ni swala ambalo lipo juu yangu, chama changu na kumwachia Mwenyezi Mungu. Na sio mimi tu, ni kwa Watanzania wote. Swala la usalama katika haya matukio ya utekaji ni kana kwamba tumeachiwa sisi ndio tulinde usalama wetu tu, na kwamba vyombo husika havihusiki, na ndio maana uchunguzi haujatokea, haujafanyika. Swali lingine hapa wanasema hospitali ulikuja kuchukuliwa maelezo, lakini mpaka sasa hivi, na ni kweli nimechukuliwa maelezo mimi hospitali, na mpaka sasa sijui huo uchunguzi unaendeleaje. Na nikilinganisha na matukio mengine yaliyotokea ya soka, ya Sativa, ya Mohamed Kibao, sijui ya kina Kipanya, ya kina nani, hakuna majibu, na naona itakuwa ni as usual. Lakini mimi natamani sana tubadilike, vyombo vya uchunguzi tubadilike, serikali tuchukulie haya matukio kwa uzito wake. Watanzania wanatekwa,